Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe kuhabarishana mambo mbalimbali yanayohusiana na dunia yetu. Unayoona mbele yako ni meli kubwa iliyobeba watalii waliotoka nchi mbalimbali wakifika katika kisiwa cha Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu, upepo wa bahari mwanana. Wamefika kwa ajili ya kumaliza mwaka. Kuna watu wanajua kuishi na kuna watu wanajua umuhimu wa kumake money, kuweka budget ya hela na kuweza kumaliza mwaka kivingine na kuanza mwaka mwingine wakiamini watapata baraka, watapata nafuu na kukaribisha mwaka vizuri zaidi. Hiyo meli imebeba watalii wametoka nchi mbalimbali kwa ajili tu ya kuja kuangalia Tanzania ndani ya kisiwa cha Zanzibar nini kimebarikiwa. Hilo ndio lengo lao, na hususan katika kumaliza mwaka 2023 na kukaribisha mwaka wa 2024. Wamejitokeza kwa wingi na wametua katika bandari ya Zanzibar. Kama unavyoona hapo, wamefika kwa ajili ya kuenjoy life. Maisha ndio haya haya. Niwaambie watazamaji wangu wa Haswa TV, mimi na wewe na familia zetu tuwe na desturi angalau kwa mara moja kwa imani yako kutoa auti familia. Sio tu lazima iwe siku ya kumaliza mwaka, siku ya sikukuu, siku moja moja tu chips za zinazopikwa nje na nyumbani zina mnogo wake fulani. Kwa hiyo niwahamasishe wa baba, wa mama, masingo maza, mababa ambao mnaishi na watoto wenu bila wake zenu, kutoa auti familia zenu kwa ajili ya kuhakikisha na wao wanaishi maisha mazuri na wanaona hawajutii kuwa baba yao na hawajutii kuwa mama yao, hawajutii kutoka kwenye tumbo lako. Maisha duniani ni mafupi sana, tunatakiwa tufanye ibada kwa imani zetu, kushukuru Mungu kwa kidogo tulichopewa, lakini pia miezi 12 kuimaliza sio kitu rahisi. Ndio maana hao unaowaona kwenye meli humo